BMG pamoja daima.
Serikali kupitia Wizara ya Madini imesema haiko tayari kukubali ombi la mgodi wa dhahabu wa GGM uliopo mkoani Geita kumtumia mkandarasi kutoka nje ya nchi kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha kupokelea umeme wa TANESCO katika mgodi huo na badala yake kazi hiyo ifanywe na mkandarasi mzawa. Waziri wa Madini Doto Biteko ametoa msimamo huo Julai Mosi 2020 baada ya kutembelea mgodi wa GGM ambao uliomba muda wa miezi 18 kukamilisha kazi ya kufunga mfumo wa umeme wa TANESCO kwa kumtumia mkandarasi kutoka nchini Afrika Kusini kwa gharama ya zaidi ya dola 400,000. Hatua hiyo ya serikali inalenga kuwajengea uwezo wa Tanzania na kufungamanisha uchumi wa madini na sekta nyingine. Hata hivyo, Waziri Biteko anasema kazi hiyo inaweza kufanywa na mkandarasi kutoka nje ya nchi ikiwa hakuna mzawa anayeweza kuifanya.
Akipewa Mtanzania akalipwa hizo dola 400,000, maana yake ni kwamba huyo Mtanzania atawekeza hapa ndani. Lakini tukichukua hizo fedha tukazipeleka nje ya nchi, maana yake zitawekezwa nje ya nchi na mwisho wa siku hakuna faida atakayoipata.
Katika hatua nyingine, licha ya Waziri Biteko kupongeza mgodi wa GGM kwa kuongoza kwenye ulipaji wa kodi, bado ameeleza kutofurahishwa kwa namna unavyoshughulikia suala la fidia kwa wananchi na kuagiza jambo hilo kufikia mwisho.
Hapa kama mnavyofahamu, Magema kulikuwa na wananchi ambao waliondolewa. Lakini wale wananchi wameondolewa pale, wako watu wanadai fidia. Nimewaeleza mgodi, hata kama ni Mtanzania mmoja anayedai lazima alipe kwanza, ndio maisha yaendelee. Na mgodi hili hawana pa kukwepa, ni lazima walipe fidia kwa Watanzania. Vinginevyo nimeshamweleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatuna sababu ya kuwasumbua Watanzania, acha nao waendelee na maisha yao. Anayetaka kujenga ghorofa ajenge kwa sababu ni ardhi yake. Anayetaka kulima alime kwa sababu ni ardhi yake. Hatuwezi kuwafanya Watanzania kuwa watumwa ndani ya nchi yao wakati mgodi yeye anaenjoy halafu alipi fidia. Miaka yote ile alipaswa kuwa amelipwa, ameachana nao.
Kwa upande wa makampuni ya wazawa yanayotoa huduma za kibiashara katika mgodi wa GGM, Waziri Biteko amesema ni vyema shughuli nyingi zikafanywa na Watanzania angalau kwa asilimia 70 tofauti na asilimia 31 ya sasa, na kwamba shughuli hizo ziwe zenye kipato cha uhakika.
Tulivyokuwa kwenye kikao kile cha mwanzo ilikuwa ni asilimia 18 peke yake ya watu wanaotoa huduma walikuwa watu wenyeji. Sasa wamepanda wamefika asilimia 31. Bahati nzuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na yeye ameshaunda kamati ambayo inafuatilia. Tumewapa maelekezo maalum kwamba kamati ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na idara ya local content ya Wizara ya Madini na Tume ya Madini wakae pamoja tuone hii tunatoka kwenye asilimia 31 twende mpaka walau asilimia 70 huko. Shughuli nyingi zinazofanyika hapa ndani za kibiashara zifanywe na Watanzania, na hii itawasaidia Watanzania na wao kuzungusha fedha kwenye uchumi huu wa madini.
Makamu wa Rais wa mgodi wa GGM anayeshughulikia mahusiano na maendeleo, Simon Shayo, amesema mgodi huo uko tayari kufuata maelekezo ya serikali.
Kwa hiyo muwe na hakika kwamba sisi ni wasikivu, tunapopata maelekezo tunayafanyia kazi na kuhakikisha kama ni jambo ambalo linahitaji kufanyiwa kupata suluhisho, linapata suluhisho.
Hii ni BMG Online TV, nami ni George Binagi, GB Pazo.
BMG pamoja daima.